Yaani ni mimi pekee ambaye sinufaiki na chochote, sina faida yoyote, yaani hata moja hivi, hata kadogo hivi nakupata kutoka kwenu, hata kadogo hivi. Yaani basi ungesema hivi, baba unaangalia hata 1000 ya soda, hata moja sipati kutoka kwenu. Lakini nawapa siri, nawafundisha, nawapa mbinu za kufanikiwa kwenye maisha, na bahati nzuri nawaandaa kuwa watu ambao mna majibu yenu nyewe wenyewe mnajitengenezea. Umempeleka mwanao shule, hajui a, anakaa mwaka mzima anajua kusoma. Unafurahi, mwanangu nimempeleka shule, shule nzuri. Sasa hivi mwanangu alienda hajui kusoma, sasa hivi anajua kusoma. Alikuwa hajui kuhesabu, sasa hivi anajua kuhesabu. Ile shule ni nzuri, si ndio? Wewe una miaka mingapi hapo? Una muda gani hapo? Nini ambacho unaweza kujivunia kwamba hiki nimekipata kwa sababu ya Mungu? Kipi? Yaani hata kimoja tu kwamba tutaongea, tutapiga story, lakini mimi hiki ni Mungu amenipa. Mataifa hawezi kunizidi hapa. Mataifa atakuja taringa na vya kwake, lakini tukifika kwenye hiki na mimi naringa na changu. Una nini? Kwa sababu gani? Hatujawahi kumaanisha kwenye kumtafuta Mungu hata mara moja, hatujawahi. Kila mbinu tunayofundishwa hapa hatuifanyii kazi. Hii kwa sababu hatujawahi kumaanisha kwenye kumtafuta Mungu. Na watu wote ambao wanakwama kwenye maisha sio kwa sababu eti Mungu hawezi kusaidia watu. Kwa nini yule pale amesaidiwa, yule pale amesaidiwa, huyu hapa amesaidiwa, kwa nini sio mimi? Yaani kila mtu ambaye amekwama kwenye maisha sio kwa sababu Mungu hawezi kumsaidia, ni kwa sababu hajawahi kumuelewa Mungu. Hajawahi kumuelewa Mungu. Ukimuelewa Mungu huwezi kuhangaika kwenye maisha. Tuko hapa wote hapa, lakini ningekuuliza unatarajia gani la kukufanya leo wewe hapa? Yaani unatarajia nini? Pengine hata huna. Kwa sababu ili uniambie unatarajia nini, nitakuuliza juzi ulikuwepo, juzi unatarajia nini? Ulipokea, kilikufanyia kazi gani? Kinachomfanya mtoto ajue kusoma na kuandika ni kwa sababu amemsikiza mwalimu na akafanyia kazi alichofundishwa. Kinachomfanya mtu afanye vizuri kwenye biashara ni kwa sababu alijifunza biashara na akaamua kuifanyia kazi biashara, si ndio? Nyie hapa ambao mmeolewa mlifundishwa kwamba mwanaume hafanyiwi hivi, mwanaume na mnafanya hivyo kwenye ndoa kwa sababu mlifundishwa na mkakubali kuifanyia kazi. So tumefundishwa vitu vikubwa sana hapa kanisani, vingi mno. Tunafundishwa mavitu makubwa, lakini hatuyafanyii kazi, na hii inatuchelewesha. Inatufanya tunakuwa watumwa. Kanisa halina ladha, Ukristo unakuwa hauna ladha. Tumeokoka sawa, tuna wokovu na ladha gani? Yaani ili mimi nivutiwe na wokovu wako niangalie nini? Hatuna. Na sio kwa sababu Mungu hawezi kufanya, Mungu ana uwezo wa kufanya, lakini hatuna utayari. Sasa mimi binafsi mimi nilivyoumbwa na Mungu, ni bora nikakimbizana na mtu mmoja ambaye najua kesho na kesho kutwa, hata kama mimi sipo duniani, atasema yule baba alibadilisha maisha yangu, yule baba alinisaidia, kuliko niwe na watu wengi na wengi na wengi. Na ndio maana sijaenda kuwatangazia kwa sijaweka vibao. Mimi hela ya kwenda redioni ninayo, sijashindwa kwenda redioni. Lakini kwa nini nijeze watu hapa ambao wanajua mwisho wa siku wanampigia tu makofi, hamna cha maana. Nabii anafundisha, nabii anafundisha, hawamaanishi. Bora nibaki na wawili au mmoja ambaye najua kesho akifanikiwa atasema maisha yangu yalibadilishwa na yule baba kupitia Mungu aliyemwamini. Haleluya. Hatujawahi kumaanisha kwenye maisha yetu. Mambo yote tunayofanya tunayafanya kwa sababu tu inabidi. Kwa sababu tunabidi. Sasa tunajiuliza swali moja. Huyu wa mbali huko hujui ameguswaje? Je, wa kwangu? Hivyo jiulize swali moja. Unakaa na mtoto wako, unakaa na mtoto wa mama mdogo. Unapika chakula, mnakula sahani, wanakula sahani moja. Alafu mtoto wa mama mdogo akanenepa na kuwa na afya bora kuliko wa kwako. Wewe kama mama haikuumizi? Sio kama ni uchoyo, sio uchoyo, lakini unajiuliza, mbona chakula ni kimoja? Kwa nini mtoto wa mama mdogo amenenepa kuliko wa kwangu? Maana yake wa kwangu haridhiki. Mtoto wa mama mdogo ameridhika na chakula anachompa, ameridhika na enjoy. Wa kwangu mimi ana kinyongo, haridhiki. Kwa nini haridhiki? Na sahani ni sawa, kipimo ni sawa. Wewe unaniona live hapo, unaweza hata kuniuliza swali. Nabii, sijaelewa hapa, nikakusaidia. Hapa bado sijaelewa, nikakusaidia. Lakini huyu hana uwezo mpaka nijisikie kumjibu. Nisipojisikia kumjibu basi, lakini wewe lazima nitakujibu kwa sababu tuko pamoja. Hivi baba nimekoma sehemu fulani, nitakuangalia tu nyamaza? Hapana, nitakujibu. So natamani na nyinyi kuona wanangu wanabadilika. Yaani unakuwa na matokeo kwa sababu ya Mungu unayemjua. Mimi nimekaa na Lau huyu hapa miaka kibao, hajawahi kuniona mimi nikinyong'onyea, nikiomba msaada, nikipungukiwa na imani mahali popote. Yaani hata kama, yaani kwa miaka yote ambayo nimekaa naye, niko hivi hivi, nampenda Mungu na mimi siombagi mtu kwenye maisha yangu. Hata siku moja siwezi kuja kuomba. Sina hela, sina chochote, na mimi najua pa kwenda kwa sababu sina Mungu. Huyu Mungu maana yake ni hadithi tu. Yaani na uwezo wa kusema hivi, Mungu anaweza akaponya magonjwa, Mungu anaweza akakubariki, Mungu anaweza akakuinua. Alafu mimi nikihitaji msaada siendi kwake. Nitakuwa mwalimu mzuri mimi kweli? Yaani mimi nakwambia Mungu huyu ana uwezo wa kubadilisha maisha. Mungu huyu anaweza kuinua. Mungu huyu ana uwezo wa kufanya ukawa kitu cha maana. Alafu mimi sasa nikihitaji msaada siendi kwa huyo Mungu. So mfano mzuri ni mimi mwenyewe. Mfano mzuri ni mimi mwenyewe, namtazama mimi. Nafanyaje? Kanuni hizi hizi. Sina mdhamini, sina mtu anayenitia moyo kwa maana ya mtumishi, hebu tufanye, ni mimi na Mungu.
Toka umekuja hapo ushawahi kutangazwa mchango wote? Hakuna mchango wote. Si mchango wa nini? Mchango wa nini? Hakuna mchango wote. Lengo ni nini? Na hakikisha mimi natumia gharama zangu. Ninyi na kazi yenu ni kula injili tu safi. Na kula tu injili basi. Hicho tu. Injili ili usipate sababu yoyote kwamba siendi kanisani kuna mchango sijatoa. Siendi kanisani kuna hiki sijafanya. Wewe njoo jifunze kanuni za kimungu, mjue Mungu, nenda kapate matokeo, kapate mafanikio. Hiyo ndio kiu yangu. Nikuone sehemu moja mbali hata kama mimi sitakuwepo kwa sababu sitegemei kupata chochote. Niseme hivi, hakika yule mtu amekaa mimi kwa miaka 3, nimempa Mungu, Mungu amemsaidia. Do you know, zawadi kubwa ambayo mtu anaweza kukupa kwenye maisha sio hela. Zawadi kubwa ambayo mtu anaweza kukupa kwenye maisha ni Mungu. Yaani nikifanikiwa ningekupa Mungu, nimefanikiwa kwa sababu hela inaisha. Lakini nikikupa Mungu, wewe mpaka unaondoka duniani una faida. Na nikisema kukupa Mungu simaanishi Mungu namchukua nakupa. Yaani kukufundisha namna ya kumjua Mungu na kanuni zake, namna ya kumwendea. Mimi mwalimu alinifundisha hesabu, siko naye hapa, lakini ukinipa hesabu nafanya. Kwa hiyo amefanikiwa yule mwalimu kwa sababu huko waliko wanajua kabisa kwamba nilichompa Dennis kinamsaidia kwenye maisha yake. Si ni sawa? Watu wa Mungu, kukua ni maamuzi. Kuimarika kiroho ni maamuzi. Unafika mahali unaamua. Na hata kama ukiwa huna hela ni sio shida, lakini una Mungu halisi. Yaani unajua sina hela sawa, lakini kiwango changu cha kumjua Mungu ni kikubwa kiasi kwamba naweza kumuita Mungu na Mungu akashuka na akafanya kitu. Ina maana sana. Ina maana sana. Mimi Bwana subiri Bwana aniinue. Haya, subiri Bwana akuinue. Wote hapa mimi nawaambia kabisa, wote hapa mnamwabudu Mungu kweli, lakini hamjui nguvu ya Mungu mliye naye. Tatizo.